Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nimeishi maisha yanayofaa mwanadamu kuishi. Si mgomvi wa chochote, wala huwezi kukosa masikilizano kwangu mimi, isipokuwa umedhamiria huyataki. Aliodhamiria huwezi kumfanya kitu, wala huwezi kukosa shauri lenye heri na wewe kama tumekuja panga pamoja.
Imetimia miaka 49 tangu kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar na mwasisi wa chama cha Afro Shirazi, Sheikh Amani Abeid Karume. Tumetembea hadi visiwani Zanzibar kujionea eneo ambalo Mzee Karume aliaga dunia Ijumaa ya Aprili 7 mwaka 1972 majira ya saa 12:30 jioni kwa kupigwa risasi 8 alipokuwa akishiriki mchezo wa dhuna na viongozi wenzake. Makao makuu ya ASP Kisiwandui kwa sasa ni jengo linalotumika na afisi kuu ya CCM Zanzibar. Naingia chumba chenye kumbukumbu yenye msisimko wa aina yake. Hapa ndipo mshumaa wa shujaa wa mapinduzi ulizimwa na watu wenye nia ovu. Mboni yangu inamulika matundu ya risasi ukutani, pembeni kukiwa na baiskeli aliyokuwa akitumia. Hii ni meza iliyotumika kuchezea mchezo wa dhuna. Wakati wa haini wakitekeleza mauaji hayo, Mzee Karume aliketi meza hii na viongozi wenzake.
Sasa jioni anapata muda wa kuja makao makuu ya chama. Kuna mchezo unaitwa wa dhuna. Mchezo wa dhuna ni mchezo wa vibao va namba hivi. Tukiingia makao makuu ndani utakwenda kuviona. Huu ni mchezo asili yake ni Washihiri, na wakicheza sana kule Malindi, eneo la Malindi kule, kwa sababu Mzee Karume alikuwa baharia Malindi kule, akishirikiana sana na hawa jamaa Washihiri wa Manga wakitaniana na wakicheza wote huu mchezo. Sasa Mzee Karume aliuchukua ule kama ni favorite game yake, kama bao, lakini bao hakulipenda sana Mzee Karume kuliko hii dhuna. Akaja pale akawa anacheza na Mzee Karume. Jioni ile alitoka Ikulu akaja zake makao makuu saa 10:30. Mazingira ya Kisiwandui wakati ule ilikuwa hapana ukuta. Mzee Karume akaingia ndani akiwa yeye na Thabit Kombo, Mzee Daudi Mahamudu, mzee Ibrahim Abdallah Sadala, Kombo, Mzee Shah Kombo na viongozi wenzake. Sasa wanacheza dhuna pale jioni, wanaingia ndani makao makuu, wanacheza hizi karata dhuna. Humudi na timu yake wakatoka huko na gari lao, walimshaiba silaha, wakaja zao mpaka hapa Kisiwandui. Kisiwandui pale nje pana mti kule upande wa pili, wakaliweka gari kule. Captain Humudi akaichukua bunduki akaichukua bunduki akaitia kwenye mkono wa sare yake ya uniform, akauhifadhi. Akapita hapa kuingia, akawakuta usalama wako nje wamekaa, lakini wale usalama kwa sababu walimuona yule ni captain mwanajeshi, hawakufikiria kabisa kwamba anakwenda kumuua. Wakaona ni kwamba anakwenda kumsalimia na wazee wenziwe pale, wakaingia ndani. Alipoingia ndani hatua kama 5, akamuona Mzee Karume amekaa juu ya bao pale anacheza karata na wenzake. Humudi alipoingia akaikuta hali ile, akapinda goti pale, akamshuti kwa bunduki.
Kwa kiasi gani tukio hilo lilileta mshtuko kwa Wazanzibari?
Na babangu mzazi mimi alikuwa rafiki yake mkubwa ni Mheshimiwa Ibrahim Makungu. Kwa hivyo siku ile walikuwa wamekwenda baharini mchana, sisi tupo pale, tukasikia risasi zimelia, wengine wakakimbilia makao makuu, sisi tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, zikaja taarifa za watoto wadogo ambao sisi ni wakubwa kuliko wao, wakaja kusema Mzee Karume kapigwa risasi. Tukawa hatuamini, lakini tunaamini. Lakini mimi saa 2 ya usiku babangu alirejeshwa na watu wa usalama na pamoja na KMKM akitokea baharini, ambapo alikwenda na kiongozi wa memba Baraza la Mapinduzi, walikwenda kuvua pamoja, ikiwa ni rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo alivyofika mzee wangu ndo akanijulisha kwamba bwana, taarifa iliyopo Mzee Karume ameuawa. Pata mshtuko mkubwa sana, kwa sababu mimi naweza kusema katika watu ambao wamepata faida ya mapinduzi na faida ya kiongozi kama Mzee Karume, mimi ni mmojawapo.
Konde hili na minazi hii unayoiona hapa, Mzee Karume enza ujana wake alipenda sana kunywa maji ya madafu na vijana wenzake wakati huo akiishi eneo hili. Lakini pia walikuwa wakikutana na kupanga masuala mbalimbali ya maendeleo ambayo leo tunaiona Zanzibar iliyoshamiri na kunawiri. Na hapa kwa sasa historia yake imehifadhiwa eneo la Mwera Kiongoni.
Marehemu Karume, hii ni nyumba yao, hii nyumba yao, na hapa ndo pao, na hapo ndo panapo kiambo cha wazee wao, lakini huko ndo alikozaliwa. Baada ya kuzaliwa huko ndiye hunambia mie, tunatoka kule tunakuja kununua mafuta ya taa huku, tunawasha mienge na tope za mvua, maduka hakuna huko, wanafuatilia huku kuja kununua mafuta ya taa. Halafu kama mchana hivi alivyokusha kuwa tunatafuta serikali, akasema mimi hapa nataka kupajenga nifanze kijiji, kijiji kikubwa kuanzia hapa nyumbani pao mpaka barabarani. Alikuwa anatuambia hilo. Kijiji gani utafanza mwanamme? Akasema nataka kujenga nyumba za chini, nyumba moja watu wawili, nyumba moja watu wawili, kuanzia hapa mpaka barabarani. Hili ndo nataka nilifanze mwanzo hili. Sasa kwa bahati hayakufikia kulifanza lolote, katuondoka duniani. Sasa kwa hivyo nyumba ile ndo alikuwa kakaa mlezi wake. Sasa yeye ile ilikuwa ndo shamba yake, mpaka sasa hivi shamba yake.
Na kaka zangu ndio walikuwa wakicheza pamoja na marehemu Mzee Karume. Mimi nilikuwa mdogo bado kwa sababu mzaliwa 46. Halafu tena nilipokuwa nakwenda huku kulima, ilikuwa hapa nyumba yao zamani imeshabomoka, pana kihame. Tena baadaye ndio ikajengwa nyumba hii, ni kama kumbukumbu. Na jengine mengi nimeyapata shule nilipokuwa nasoma, kwa sababu nimeanza nini 51 kwenda skuli ya Mwera. Sasa mengine ndo nikapata hapa. Na jengine ilikuwa ambalo lilikuwa limetuumiza sana, ilikuwa mwezi kama huu anaitisha kikao machui, kwa hivyo kila mmoja anampa tende boksi zima, anamwita fulani fulani, anaitwa pale, anaenda kuchukua ya Ramadhani. Na misaada mingine ilikuwa alhamdulillah tukipata. Sasa alipofariki nilikuwa mimi wakati nishaanza kazi nasomesha Nungwi, ambayo ni 72 Aprili kama hivi. Nilikuwa tuko kule sasa, sote tukadawaa baada ya kusikia kile kifo chake. Baada kama kafyu hivi, hakuna kwenda popote. Tukawa sisi tumekaa pale skuli tunaulizana ilikuwaje, ilikuwaje, hatujui kwa sababu tunajitayarisha kwenda skuli ndio tukapata habari hiyo.
Maisha yake yana taswira isiyokuwa na mfano kwa wananchi wake.
Sikupata mshahara mimi. Sikufuata mimi nipewe mshahara, nipewe nini, wote wanajua. Mimi mwenyewe ninazo pesa za kula. Sijapata kuwa na deni katika nchi. Hakupata kunidai mtu. Na ndani magazeti nimetia. Kana yuto mtu aliwahi anandai, labda nimesahau, nimetia ndani ya gazeti mimi ya Kiingereza. Sikupata kukopa. Kwa sababu nataka niwe mkweli tu. Sikupata kukopa mimi kwa tajiri yoyote wote waliokuwa katika nchi. Na mimi nilikuwa na wakati wa kukopa, maana na pesa. Kukopa si walo nacho kitu. Mimi ninacho kitu. Sikuwahi kukopa. Sikuwahi kumshtaki mtu katika nchi hii. Sikupata kumshtaki mtu kala kitu changu kafanya, sikupata. Mimi nimeshtakiwa na nimeshinda. Na inanipitia, utakuwa wewe na kitu usifisiriwe na watu. Lakini namuita mtu namuasa alafu namuongeza tena. Chukua na 20 zingine. Lakini siku nyingine useme.
Alikuwa anawapenda sana vijana na mara nyingi sana akipenda michezo ya vijana.
Sababu hata baada ya mapinduzi alianzisha kwenye watoto wale wa kulelewa ambao walikuwa wanalelewa Forodhani, walianzisha timu ilikuwa inaitwa Karume Boys, hiyo timu ya mpira wa miguu ambayo aliilea yeye, ni timu kama timu yake ya mpira. Lakini hata zilipokuwa zinajengwa hizi nyumba hizi, baada ya kumaliza tu nyumba moja hapa ya mwanzo kujengwa, nyumba namba 1 ambalo ile hapa nyuma ya hili jengo, aliwapa vijana walikuwa tunaita vijana wa wanakambi.
Na Karume alikuwa mfuatiliaji, na ndio tunavyotaka wananchi tupate wafuatiliaji kama yeye au zaidi ya yeye. Tufanye hivyo ndio nchi itapokwenda. Lakini nchi sio wewe ukae mezani tu uagizie tu kuwafanya hivi sijui fanya hivi. Karume ilikuwa mfuatiliaji. Nafsi yangu mimi nimejenga naye nyumba za Michenzani, nikajenga naye uwanja wa Amani, tunang'oa minazi pale na yeye mpaka saa 4 za usiku. Kwa kweli yule alikuwa mfuatiliaji kwa wananchi.
Vitabu huambui nunua. Oh. Isipokuwa ukifungwa skuli unapeleka vitabu vibovu vile vyote unavipeleka, wala huambui mama mzazi alipe. Hapa. Kenda zake ukavaa kanzu mpaka leo najua, mpaka gari aliyopanda rangi yake najua ilikuwa rangi ya majabari. Naijua. Alikuwa na dereva wake tu, hana ile gari ya 50 20 nyuma. Gari zake ni mbili tu.